Weekend hii itakuwa ni weekend tofauti na weekend zote kwa sababu kuna mechi kubwa ambayo inaenda kuchezwa katika uwanja wa CCM Kirumba. Jiji la Mwanza litapendeza, litachangamka na tayari tumeanza kuona shamra shamra za wakazi wa hapa, wapenzi wa soka ambao wamejiandaa kuja kushuhudia burudani ya aina yake. Tunaenda kwenye SportPesa Derby, Singida Fountain Gate, tunacheza na Young Africans. Mechi kubwa, mechi ambayo taifa zima litakuwa linafuatilia mechi hii bila shaka. Na sisi kama Singida, timu mwenyeji wa mchezo huu, tunafahamu ushindani ambao tunaenda kukutana nao dhidi ya Yanga. Yanga wamejipata sasa hivi. Yanga sasa hivi ukiangalia hamasa ya kikosi chao, ukiangalia hamasa mpaka kwa viongozi wao, unaona ni timu ambayo kiukweli kwa picha ya juu juu unaweza ukaogopa, lakini kwa heshima ya football na sisi tunafahamu mpira wa miguu ni dakika 90. Kwa hiyo tunaamini kwenye dakika 90. Hatuamini kwenye kumtazama ubora wake tu kama mpinzani wetu, lakini tunaamini kwenye dakika 90 za mpira wa miguu, tunaamini kwenye kikosi chetu, tuna wachezaji wazuri wenye uzoefu, na jambo la kufurahisha zaidi wachezaji wanaitaka mechi hii. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ya msisimko kweli kweli, kama uko Mwanza na uko maeneo ya jirani au popote pale ulipo, kwa sababu hakuna tukio lingine kubwa weekend hii zaidi ya tukio hili hapa. Na ukiangalia kwa ujumla namna ambavyo maandalizi yamefanyika mpaka sasa, kwa upande wa wachezaji kwa maana ya kiufundi, tunajiamini kwamba itaenda kuwa ni mechi ngumu, na si kwetu tu, hata kwa wapinzani wetu vile vile. Lakini ukitazama maandalizi ambayo yamefanyika pia kwa ujumla kuelekea mechi hii, tumejiandaa kutoa experience ya aina yake kwa watu wote ambao watafika hapa kushuhudia mechi hii. Wataburudika uwanjani, lakini pia nje ya uwanja, kwa maana kuna surprise nyingi zinakuja. Tumeshaamua iwe SportPesa Derby. Mambo ya SportPesa yanajulikana. SportPesa ni mdhamini wetu, lakini pia na yeye ameamua kutia nguvu kubwa kwenye mechi hii katika maandalizi na mambo mengine ili kuhakikisha mashabiki wa soka hapa Mwanza wanapata burudani. Kwa hiyo mashabiki wa soka wanaoipenda Singida Fountain Gate wajiandae na surprise za kutosha, zikiwemo ofa mbalimbali kutoka kwa SportPesa ambao watatoa zawadi kwa mashabiki. Kuna mambo yataendelea, mtaendelea kuyaona kupitia idara yetu ya habari na mawasiliano, lakini pia kupitia SportPesa. Kwa hiyo ni mechi, lakini si mechi kama mechi nyingine za kawaida. Ni ajenda namba 2. Ikumbukwe ni ajenda namba 2 katika ajenda 10 za Julio, na ajenda namba 1 tuliifanikisha kikamilifu 100% dhidi ya Namungo, tukapata ushindi. Mechi muhimu, mechi ngumu ikaamua matokeo tukayapata kutokana na uzito wa ajenda. Sasa hii ni ajenda nyingine ya pili katika zile ajenda zetu, na hatutaki ajenda hii iende kinyonge. Ni ajenda kubwa, ni mechi kubwa, lazima mambo yawe makubwa ili kila mtu afurahi. Mimi ndugu zangu, nachowaambia kiukweli kabisa, moto utawaka. Moto utawaka. Hatuwezi kukubali kuendelea kuwa wanyonge mbele ya Yanga. Hatuwezi kukubali kufungwa fungwa tu, kwa sababu timu inayofungwa fungwa sana nayo inavunja moyo mashabiki wetu. Tutapambana kwa kadri ya uwezo wetu na kuheshimu mpinzani tunaenda kucheza naye, tukifahamu ubora wake, lakini tukiheshimu dakika 90 za football, na tunaamini kila kitu kitaenda sawa, na insha Allah Mwenyezi Mungu atawajalia wachezaji wetu wote watakuwa katika hali ya utimamu ili tuende kwenye mchezo huo tukiwa tumekamilika, twende tukapambane katika uwanja wa CCM Kirumba. Tunakaribisha sana. Sasa viingilio, maana wengi wanatamani kufahamu viingilio vikoje na vipo katika namna gani. Kwa hiyo bei za viingilio, bei za tiketi kwa ajili ya kuja kushuhudia mchezo huu ni aina tatu. Tumeweka bei aina tatu kwa lengo la kuhakikisha kila shabiki wa soka anaweza kufika na kushuhudia mchezo huu. Kwa kuna viingilio vya shilingi 5,000 kwa siti za mzunguko. Wale watu wangu wa mshamsha, watu ambao hawapendagi, yaani ile panaitwaga utulivu zero. Majukwaa ya utulivu zero ni shilingi 5,000 tu. Lakini majukwaa ya watu wastaarabu ambao wanataka kukaa sehemu watulie, waenjoy soka kwa maana ya VIPB ni shilingi 10,000 peke yake za Kitanzania. Hapo unakaa unaburudika na soka lako safi kabisa, unashuhudia mapambano haya ya kiume. Lakini kuna wale mabosi wa soka tunawaitaga mabosi wa soka. Bosi wa soka sio lazima awe tajiri kama Bakhresa au awe tajiri kama nani. Bosi wa soka ni yule ambaye yuko tayari kulipia chochote kitakachowekwa. Yaani hata ukiweka kiingilio milioni ngapi, anaweza kwenda kupasua kibubu kuja kushuhudia mchezo anaopenda. Kwa hiyo tumewawekea pia nafasi yao na wao watalipa shilingi 20,000 ambao ni jukwaa la VIPA.
Njooni tuujaze uwanja wa CCM Kirumba, njooni tupambane wote tuende tukaifanikisha ajenda hii, njooni tuendelee kuisogeza timu yetu katika malengo ya msimu huu, na insha Allah Mwenyezi Mungu amtupi mja wake, tutafanikiwa kile ambacho tumedhamiria.